Umenielewa? Singida Black Stars na Yanga ni mtu na mdogo. Kwani anayezungumza yeye ni nani kwetu? Ni mkubwa?
Yeye ni mdogo katika ligi ya Tanzania, lakini kimataifa bado mdogo.
Ni mdogo pia. Ngoja sikiliza, mataifa gani?
Kimataifa
Ngoja, kipi ambacho anajivunia?
anashika nafasi ya 5 kwa ubora.
Haya, ngoja nataka nafasi ya 5 ya nani?
Nafasi ya sita.
Nafasi ya 6.
Sikiliza. Hivi unajua nataka niwafahamishe watu. Waandishi msije mkawapotosha Watanzania. Wanafuatia mpira na wanapenda mpira. Umenielewa? IFFHS, International Federation Football History and Statistics, inamwonyesha Yanga ni wa nafasi ya ngapi?
Nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 9
Kwa ubora
kwa ubora barani Afrika.
kwa sasa.
Ndio sasa, ndio maana nakwambia International Federation Football History and Statistics, Yanga ni nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Lakini Simba anaonyesha nafasi ya ngapi?
Nafasi ya sita.
Wewe acha mambo yako wewe. Kama umetumwa na Kolo sema. Ni nafasi ya 15.
Lakini ukiusoma ule ubora ni kwa mwaka 2024, 23, 24.
Ngoja. Wewe.
Twende sawa, nikuweke sawa kwa
Hapana, usimdanganye Mtanzania anayefuatia mpira. Umenielewa? 24 25. Umenielewa? 24 25. Unaipata pale. Yanga nafasi ya 9, Simba ya 15.
24 25.
Na ngoja, ngoja bwana, ngoja.
Mbona
Nataka nikuulize mwandishi, unavyoanza kubishana na mimi na Watanzania wote wanafuatia mpira.
24 25 ndo huu umetoka katika hatua ya makundi, ile ni 23 24. Tuiweke sawa kwanza, sio 24 25. Unawadanganya watazamaji wetu.
Sawa, twende hiyo hiyo. Twende hiyo hiyo.
Hapo tu
Tutembee nayo unayotaka wewe. Inawezekana Makolo ameshakupa chochote. Mimi sikatai. Umenielewa? Twende, kilichoipa sifa ligi yetu kuwa nafasi ya 4 ni CAF au International Federation Football and History and Statistics? Ni
ni namba
sijui tunaelewana? Msiwapotoshe Watanzania. Wanapenda mpira. International Federation Football History and Statistics ndio iliyoipa sisi ligi yetu kwa nafasi ya ngapi? Ya 4. CAF inasema ligi yetu ni kwa ubora iko nafasi ya ngapi? Si ya 6. Si ndio wanazungumza CAF? Ndio maana tunachokuwa tunachambua hapa, tunataka tuende yupi mkubwa yupi mdogo. Simba atabakia kuwa mdogo. Sio kama tunaelewana?
Simba
Atabakia kuwa mdogo kwa Yanga.
kivipi hapo?
Nafasi ya 9 na ya 15 yupi mkubwa? Jamani, namba zinaongea.
Aha.
Namba zinaongea. Umenielewa? Yeye akae pembeni, sisi tumuelekeze. Na ndio maana hata kwenye ligi, na niwaambie kitu kimoja, Simba kinachomsumbua ni wivu.
Simba na wivu.
Simba na wivu sana. Simba na wivu sana. Yeye, ngoja niwaambie, yeye ndo anatamani au anachangia pointi 6 kwa Yanga kwenye ligi, ila akichangia mwingine anamtukana, anamsema vibaya. Mnatambua hilo? Ndio maana jana sisi kama angekuwa tunasema lile ni tawi letu pure, jana angepata tungekosa clean sheet.
Mngekosa.
Jana tungekosa clean sheet.
Sasa wao wanasema tayari kaisha kijana.
Nani?
GDR.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Katika goalkeeper anayeongoza kwa save nyingi ni nani?
Kwa save
Nyingi ni nani?
hapo unazungumzia mambo,
Ya save. Unajua tunavyozungumzia clean sheet, umenielewa? Kwamba umetoka kwenye game bila kuruhusu goli. Lakini unaweza kama umeruhusu goli, una save ngapi?
kwani kinachoangaliwa ni save, kinachoangaliwa ni clean sheet.
Sijui umenielewa mwandishi? Sijui umenielewa?
Kwa sababu ukizungumza saves
Ngoja. Ngoja, ndio maana nimekwambia kuna saves na clean sheet. Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Save ni zile mtu anaokoa michomo ya hatari. Ulikuwa unashambuliwa, inawezekana umeruhusu goli 3, lakini ulizookoa labda 10. Maka usingeziokoa ungekuwa na goli ngapi? 13. Umenielewa? Lakini unatoka na clean sheet, hujashambuliwa. Ni yupi golikipa bora? Umetoka na clean sheet, hujashambuliwa. Umetoka na umefungwa goli 3, umeshambuliwa, umeokoa michomo 10 katika 13. Yupi golikipa bora?
Yupi? Ndio shida inapokuja. Shida inapokuja, sisi tumeshaaminishwa kwamba golikipa bora ni yule anayekuwa na clean sheet nyingi. Golikipa bora ni yule anayekuwa na nini? Clean sheet nyingi. Ngoja niwaulize waandishi, sisi Djigui Diarra anakuwa golikipa bora, anakuwa na clean sheet 17. Kwa mara yetu ya kwanza tunabeba ubingwa. Alikuwa na save ngapi? Nani mchambuzi alichambua kwamba Djigui Diarra amefanya save hizi hapa? Nani alichambua?
Ubora ambao unaumuona Djigui Diarra kwa msimu huu na msimu ambao umemalizika, kuna utofauti wa namna gani?
Utofauti wa namna gani? Kwamba tunachoangalia, umenielewa? Yeye akikaa golini, aidha tunaweza kukaa kwamba tunapigwa goli, lakini yeye amesaidia vipi timu yake? Kwamba inawezekana tungemweka golikipa mwingine. Kwa mfano jana, naomba niwakumbushe, jana tumeruhusu goli moja, lakini save alizozifanya pale golini hazipungui save 4.
Unasema makosa yamekuwa majirudia rudia kwa ajili Diarra.
Ngoja, ndio maana nataka nikueleze, ameruhusu goli moja, amesave save za hatari 4. Maka angekuwa golikipa kichaka, tungekuwa jana na goli ngapi? Tungekuwa tumepiga goli ngapi? 5. Ubora wake ndio umefanya sisi tukapiga goli ngapi? 1. Sio kama tunaelewana? Sasa unasemaje? Twende tuchukue. Ndio maana mimi nataka niwaambie, mnavomchukua Pinpin Camara, mnavomchukua Djigui Diarra, muangalie kwenye save. Ni golikipa yupi anafanya save nyingi? Wakati huo timu ikiwa inashambuliwa, ni nani anafanya save nyingi? Ndio utajua ubora wa golikipa. Ubora wa golikipa msimwangalie kwenye clean sheet peke yake. Uwezekana mabeki wake ndio amemfanya aonekane bora. Sio kama tunaelewana? Mabeki zake wamefanya aonekane bora, lakini sio yeye.
Jana baada ya mchezo kumalizika, rais wa Young Africans Engineer Said alionekana na Soa uwanjani wakiwa wanazungumza. Watu wanakuwa na doubt, Singida ameweza kupoteza na Young Africans bao 2-1. Hapo hapo rais wa klabu ya Young Africans akiwa anazungumza nao, watu wanasema kuna vinasaba fulani vipo.
Ngoja nataka nikuulize. Sisi mechi tunavyomaliza na Makolo, hakuna viongozi ambao wanazungumzaga na wachezaji wa Makolo?
Sio kaida yenu, kwa maana Soa kauli yake aliyotamka eti inakuwa na mashaka.
Ngoja taratibu. Hiyo hiyo kauli ndio iliyowatesa ndugu zetu wakaanza kumtukana Ladack Chasambi. Umenielewa? Ngoja nikukumbushe. JKT tumetoa nao sare. JKT tumetoa nao sare pale JKT Samuyo. Yule golikipa wake aliulizwa role model wako ni nani? Alimtaja nani? Role model wake alimtaja nani? Golikipa wa JKT.
Djigui Diarra,
Mmenielewa? Alimtaja nani? Kwa nini wanamtaja Djigui Diarra? Ni makosa?
Kutokana na ubora ambao
Ni makosa?
hajakosea.
Haya, kuna mchezaji nadhani kama sijakosea, na nimesahau ni wa timu gani, lakini alimtaja Dickson Job ndio role model wangu katika mabeki.
Nixon Nangu.
Ni Nangwa. Fine, nyenye mmeona. Je, ni makosa? Ladack Chasambi alitaja role model wangu ni nani? Max Nzengeli. Ni makosa? Sio makosa. Kwamba anavutiwa, anatamani awe kama yule.